Mapema.
Wapo, siwezi nikakataa, wapo wanaoweza kuridhika, lakini wengine hatujaridhika ni kipato. Kipato ni chini.
Tatizo ni kipato. Umesema uko mwenyewe na mara ya kwanza ulisema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa akiwapa sponsor, kwa maana kwamba alikuwa ni kama manager au?
Alikuwa sio kama meneja. Yule alituchukua pale kwa ajili ya kutumbuiza kila wiki tunafanya show pale.
Pale. Nini ambacho kilifanya mkashindana?
Naye alifilisika.
Alifilisika.
Sasa hivi una management yoyote?
Hapa sina management, ila nina mabosi wangu kwenye kazi yangu nyingine tofauti na mziki wa Zambia.
Okay.
Kwa hiyo hayupo mtu yoyote sasa hivi ambaye anakumanage wewe?
Hamna.
Ngoja, umezungumzia swala la Wazambia. Hao Wazambia wenyewe wanakupa nini zaidi ambacho mpaka umesema labda ni mabosi wako ambao
Yaani wameshajua kwamba mimi nafanya sanaa na ni mwanamuziki naweza nikafika. Kwa hiyo katika ile kazi naofanya tofauti na muziki wananiwezesha, wanajua kabisa hapa tukifanya hivi atafanya hii, atajiongeza. Tukimpa hiki atajiongeza, ataenda kaipeleka kwenye muziki.
Okay.
Kuna wasanii wengi ambao wameweza kuwashirikisha akiwepo Awilo na mwingine kwenye wimbo wako wa Beautiful.
Yeah.
Kwa hao wasanii wote wawili na wengine wote ambao umeweza kuwashirikisha, umejifunza nini kutoka kwao kikubwa zaidi hususan kwenye hii sanaa yenu ya muziki?
Upande wa Awilo mimi nimejifunza kwamba muziki haitakiwi udili sehemu moja, kwamba labda uimbe R&B basi R&B, hip hop hip hop, uguse kote ili umshinde. Hapo nimejifunza hivyo kwa sababu Awilo, kuimba na Awilo ni kazi kwa mtu wa kawaida tu ambaye anaimba Bongo Flava, ni kazi kumcontrol akae kwenye level.
Manyigu, ni kitu gani ambacho story gani ambazo huwa hupendi kuziona Instagram?
Na za ku yani unafanya kitu ambacho unaigiza sio cha ukweli.
Okay.
Wewe una post yani kitu ambacho umeigiza kwamba hiki sio kweli. Na watu wanataka wadanganye wafanye wakione kweli.
Okay.
Uongo uongo sipendi.
Wakisema Manyigu sasa tunaleta wasanii wa kike Tanzania, aka Bongo tunasema hivyo. Utamchagua msanii gani wa kike ufanye naye kazi?
Msanii wa kike. Msanii wa kike nitamchagua huyu partner wa Jux.
Pacha wa Jux, Vanessa Mdee.
Oh, Vanessa Mdee, Vimane. Kwa nini Vimane?
Kwa nini Vanessa Mdee wakati kuna watu kibao
Kuna wengi tu.
Anajituma kwenye kazi.
Anajituma.
Yaani ni mtu ambaye anajituma.
Ana hustle sana kwenye muziki.
Hata kama hajapata lakini bado anang'ang'ania anapata.
Ni ngoma gani ya kwake unaipenda?
Ya Vanessa. Yaani nyingi, ila aliyoimba na Jux kwanza.
Hebu tupe kipande kidogo cha ule wimbo wa Beautiful.
You are beautiful, hey, you are beautiful. Kipenda roho hula nyama mbichi, usinikunje kachapati. Ukweli ni mzuri, mzuri wa tabia, usiye na kiburi. Ha. Samani yako gari, ndakuonga Ferrari. Umenichanganya changanya baby, umenichanganya changanya hey, umenichanganya changanya baby, umenichanganya changanya hey. Baby na wewe tuwe wawili mpaka
Siwe
Ameelewa.
milele, mimi na wewe.
Hapo Manyigu ndio unapomkamataga mtoto, yani unamkamataga hapo hapo.
baby na wewe.
Sasa Manyigu, mimi kuna kitu
Nimeona kidogo anaanza kwenda.
Manyigu
umekisema, ngoja, kuna
Na
okay.
kitu Manyigu amekisema, amesema huwa kwenye Insta hapendi
yeah.
Ah.
kuona fake life.
Yes.
Ah.
Yaani maisha ya kuigiza nini.
Ya kuigiza.
Sasa Manyigu, kwenye wimbo wako umesema hivi utawagawia Ferrari. Kionjo hicho au utagawa Ferrari kweli?
Si fake life.
Hapo hapo mkubwa hapo naamini kwamba nitapata.
Alafu mbona kama una lafuzi ya kule Kongo kule vipi?
Ipo one day. Huku nani?
Tuwaita wahamiaji?
Nashinda sana huko.
Vipi?
Usiseme, usiseme.
Ile naona, yani naona ile natamuka.
Ila yani kwa huyu nimeona kaka alivyosema Zambia kule.
Naona. Anataka nijibu yeye. Kwa nini?
Mbongo wetu huyu.
Naona hiyo unatamka neno fulani hivi.
Inasema kule kidogo mmeshare.
Anakaa nao sana. Nakaa naishi nao pale.
Okay.
Okay, vitu vingi tumevizungumza.
Naam.
Ukiweza kutoa swali hilo la mwisho ambalo tumeweza kulizungumza, maswali gani mawili ya nyuma ambayo unayakumbuka ambayo tumeweza kuuliza?
Maswali ya nyuma umeuliza kwamba msanii gani Alpha hapa ameuliza kwamba msanii gani wa kike ambaye kidogo unamuelewa. Lingine ameuliza kwamba je, ulikuwa umedhaminiwa, una mdhamini yoyote kwenye sanaa yako? Nimemjibu.
Dakika iliyobaki jipigie promo mwenyewe, tambulisha nyimbo zako hizo.
Na nyimbo sababu sijasoma nimeshairudisha pale, nimeweka kwenye album kwa sababu mwanzo niliitoa tu kama single, ipo pale. Kuna hiyo Shangwe, Ukinishika ambao nilishaileta hapa ila simkaipiga sana. Kuna Luka Sarakasi Tatu nimeimba na Awilo tena ingawa hapa Sijui kama mtakuwa mnayo hapa.
Luka.
Luka Sarakasi 3, kama unaweza cheza.
Sarakasi.
Ngoma kama hizo hapo. Alafu kuna Niko Tunduma.
Okay.
Alafu
Watakupataje sasa wale wote ambao wangependa kuweza kuzipata ngoma zako, wangependa kuweza kuzisikiliza, kufanya kazi na wewe pia, ambaye angehitaji kuweza kutengeneza labda awe meneja wako.
Kufanya kazi na wewe pia.
Hebu taja namba ya simu kwa wale ambao wanakusikia waweze kuipata.
Diploma mzee.
Namba ya simu ni 0768 948 852. Napatikana Tunduma pale, lakini upande wa Zambia. Naishi huku, lakini kazi zangu nafanyia upande wa Zambia.
Wa Zambia.
Hata sanaa yangu saizi mazoezi nafanyia Zambia. Na wasanii kule wa Zambia tunaonana kule, tunafanya kazi.
Okay.
Okay.
Na napenda sana ndani ya Songwe hii hapa ni wakute
Ndio mnafanya mambo mazuri kule.
Hata lafuzi
magwiji.
Okay.
inabadilika.
Tumalize na ngoma gani? Beautiful au Shangwe?
Amaliza na shangwe kwa sababu ni asili ya kwetu vizuri sana.
Okay,
Shangwe vipi?
Shangwe.
asante sana. Basi ulikuwa unasikiliza exclusive interview ya Man Nyigu aka Drama ambaye tulikuwa naye takriban kama dakika 15 hivi.
Shangwe.
Niseme asante. Ukitaka kuweza kufanya naye kazi, unaweza kumcheki namba zake ameweza kuzitaja hapo, unaweza kumtafuta muda wowote ule ambao ungependa kuweza kufanya naye collaboration, kufanya naye vitu vingi sana. Basi mimi sitaki kuzungumza sana. Alpha Konga, Lupex Jennifer, Samson, Man Nyigu, basi sisi tunakwambia bye bye, lakini pia ngoma ya kwake Shangwe yupo na Awilo hii hapa. Hebu isikilize, enjoy.
Wameanza safari shangwe shangwe leo,
Acha iwe shangwe leo.
shemeji ukamtuze dada wewe, shangwe shangwe leo,
Acha iwe shangwe leo. Acha iwe shangwe leo.
Ah, wewe utapotea kitu.
shemeji ukamtuze dada wewe, shangwe shangwe leo,
Acha iwe shangwe leo. Acha iwe shangwe leo.
Wewe kamtuze dada.
shemeji ukamtuze kaka wewe, shangwe shangwe leo,
Acha iwe shangwe leo. Acha iwe shangwe leo.
Ongeza sauti, ongeza sauti hatusikii.
shemeji ukamtuze kaka wewe.
Acha iwe shangwe leo.
Hapo sasa, hapo sasa. Tayari sana.
Haya basi sawa.
Unasoma.
Awilo! Manenye kamata shoni.
Sawa, sijaona unacheza vipi?
Shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Eh?
Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Shangwe, shangwe, ni shangwe.
Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe. Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe. Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Acha iwe shangwe leo.
Shangwe, ni shangwe, ni shangwe. Ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe.
Sawa, tukamwite Jose.
Eh?
Michezo tumpige.
Ah, sija akachelewa sasa.
Wawili wawili kama kundi kundi, watatu katili, acha iwe shangwe.
Wawili kama kumbi kumbi. Wawili wawili
Wawili wawili kama kundi kundi, watatu katili, acha iwe shangwe, acha iwe shangwe.
watatu katili.
Unakosea wewe, cheza hivi.
Mmemwacha baba na mama mkafuatana, msije tengana, acha iwe shangwe.
Pale pale pana sehemu yake.
Mmemwacha baba na mama mkafuatana, msije tengana.
Bao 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 bao, basi sawa.